Agosti 29, Wizkid Air alikuja na Deluxe Edition ya albamu yake Made in Lagos na kujumuisha tracks 4 na kuifanya albamu hiyo kuwa na jumla tracks 18 kutokea kwenye albamu ambayo ya Made in Lagos iliyotoka mwaka jana mwezi Novemba iliyokuwa na tracks 14, na kwenye mjumuisho wa tracks 4, tracks mpya ambazo alizijumuisha humo ndani ni pamoja na Arnold Mood ambayo amemshirikisha Buju, Steed Essence Remix ambayo pia akamshirikisha Justin Bieber pamoja na Tems. Sasa kwa sasa ukipita kwenye page maalum ya Wizkid News ambayo hutoa taarifa mbalimbali kumhusu msanii huyu, imetoa taarifa kwamba albamu hii ambayo imetoka mwishoni mwa mwezi uliopita imefikisha streams milioni 200 upande wa Spotify pekee. Just imagine, hiyo ni upande wa Spotify pekee, bado maduka mengine ya kimuziki kama iTunes, Tidal na maduka mengine. Na kitu kingine kikubwa tu, album hii haijatimiza hata mwezi mmoja tangu kutoka kwake. Ukiachana hilo, pia moja kazi ambayo ilikuwa ikipatikana kwenye album hii audio inaitwa True Love ambayo ilitoka mwezi Novemba mwaka jana, pamoja na album hii ya Made in Lagos ya mara kwanza ambayo kamshirikisha Ty Wow pamoja na Projects, imefikisha views milioni 5 upande wa YouTube. So haya ni mafanikio mengine makubwa sana kwa msanii Wizkid L, na huenda Made in Lagos Deluxe Edition album ametoka katika kipindi sahihi sana, kwani ndio upepo wake kimuziki, na ukumbuke alikuwa akizungumziwa sana globally na bado anazungumziwa sana, na sasa hivi anazungumziwa upande wa Made in Lagos tu ambayo anaifanya kwa nchini Marekani pamoja na Uingereza. And kutokana na sikio la mashabiki ulimwenguni kumzingatia, imekuwa ni muda sahihi wa yeye kuja na hii Deluxe Edition, na ndio maana imeweza kufanya vizuri sana. Hiyo ni upande wa Spotify, na tutegemee huenda bado aka break the record kwenye maduka mengine ya kimuziki kama ambavyo alifanya kwenye album yenyewe ambayo ilitoka Novemba mwaka jana. Kwa sasa imekuwa ni ngumu sana kuacha kumzungumzia Wizkid upande wa muziki pamoja na mafanikio yake. Likitoka hili na kuja hili. Jana tulikuwa tukimzungumzia Wizkid kutokea kwenye jarida la GQ Mag la nchini Marekani, lakini pia ukumbuke kwa sasa hivi kwa nchini Marekani huko huko anaiendeleza tour yake ambayo alianza tarehe 10 mwezi huu Boston, akafuata Brooklyn, New York N, kisha akafuatia Silver Spring na sasa hivi Cleveland, Ohio. Huko ndiko ambako anaenda kuhusu, na hiyo itakuwa ni siku ya kesho Septemba 17. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.